Zishaenea wewe.
Yaani pale bado kidogo tu kama raundi 100.
Mia zishaenea wewe.
Mimi naona kama bado debe kama tatu pale. Zitimie 100.
Pale mzigo pale sio mchezo.
Wewe ule mchanga usifananishe na unga.
Ule mchanga tumerundika pale kama fuso. Wewe ni mchezo. Oh. Tupumzike kidogo bana. Tunabeba kama ng'ombe.
Au vipi? Eti Juma. Sio tumalize kabisa kabla jua halijakuwa kali.
Muda huu jua unaona jua ili hapa linaenda tumalize kwa sababu pale kuna debe ngapi unadhani pale?
Kuna debe 100 zingine pale kwa mama.
Bado debe 100 zile pale.
Wewe bana, tumekuwa mang'ombe. Tupumzike bana. Tunafanya kazi tangia asubuhi, tunabeba michanga bana.
Ha? Baba, tumalize kwa sababu sisi unajua umeona? Yaani mimi ndio maana nasema maisha haya hapa kijijini tunateseka tu, tunabeba michanga. Lakini huko kwa wenzetu mjini Dar es Salaam, huko Dar es Salaam, we, wanafaidi baba.
Kula mna kazi ngumu.
Hamna kwa mjini.
Sasa Chesa, tusipokoma hapa tutafanya kazi gani hapa kijijini?
Mjini.
Jamani. Hapa kijijini mchezo.
Ndio wanaume huo mnavyokuambia Chesa.
Kweli ndio maana walimba kale kawimbo. Wanamume tumeumbwa mateso, mateso kuhangaika.
Mateso kuhangaika. Kumbe mambo baraka. We kaka unajua.
Yaani kwa kweli
Alipopatwa na ajali alilia sana.
alilia sana.
Weka baba, weka. Mimi bado. Niwekee baba, niwekee baba, niwekee baba.
Ewa.
Sasa Chesa, wewe ulifikiri mwanaume kaumbiwa nini?
Eba nifike ba mwanaume ameumbiwa mademu, kumbe ameumbiwa mateso.
Na ndio maana mimi nasemaje? Unajua wenzetu wa mjini hawapati shida kama hivi. Wa mjini huko mjini. Ha!
Kwa mjini ni mchezo tu.
Shika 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 na hicho, mshikie na hicho,
Mjini baba
Bana
mshikie na hicho.
rahisi.
mshikie, weka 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 twende bana.
Mjini baba rahisi. Mimi nakwambia.
Bana sasa mimi naambia sisi jamani, tufanyeni mpango twende mjini bana. Kama kuna maisha rahisi.
Mimi mjini nakwambiaje magorofa yale. Uliona kwenye movie jana lile movie lile la Bongo Movie?
Ile magorofa ni yao bana wale. Huyu anafikia ti magorofa anaona kwenye video anafikia ti ni ya kwao wewe.
Hamna. Sogea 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 tujaze, sogea tujaze.
Yale sio magorofa yao wewe.
We, hajaona mademo kwenye video. Jana ile movie walikuwepo?
Hajakuwepo.
Bandani pale wewe ulikuwepo? Kwa ile banda la Suma kule chini ukuwepo wewe.
Hajakuwepo. Yaani movie moja hatari hiyo.
La kibongo.
Wale waongo bana nyinyi. Mnawaangalia wale bana wanadanganya danganya nyinyi mnawafuatilia.
Alafu lilipotoka la kile la kibongo akaweka lile la kihindi lile la Tania. Unalikumbuka lile? Ah.
Kidogo bora ya Wahindi sasa. Kama mkiongea kama Wahindi.
Sasa tukimaliza hapa leo tuwai leo.
Mapema. Sasa leo namchukua mdogo wangu nenda naye ile. Leo Penina.
Kwani leo kuna movie gani leo ya kibongo?
Mamuvi yapo mengi.
Ya kibongo. Hapa.
Kuna movie ya yule jamaa yule Tino yule.
Ya kibongo. Lakini jamaa huwa analia yule naye yule.
Kwa hiyo Penina unasema huyu ajenda leo shule kwa sababu gani?
Anadaiwa ada.
Jamani, jamani ada. Siku ni babake asimlipie.
Baba yake nafikiri nilimwambia, naona mpaka leo kimya.
Aha. Hamna hela. Hela hamna. Kwanza wewe nani? Wewe Rebeka. Nikuulize. Sasa upo la ngapi wewe? La pili. Wewe unataka kuwa nani labda yani ukimaliza shule labda unataka uwe nani kwenye nchi hii?
Daktari.
Wewe unajua madokta? Madokta wote unaowajua wewe wanatokea mjini. Mjini ndio kuna madokta ambao sasa hao wana operation watu miguu, mikono, sijui shingo, utumbo, wamesoma na madigirii. Wewe huwezi kuwa dokta. Kwa elimu yako yenyewe ya kunjunga hapa leo hujaenda wamekufukuza ada, huwezi kuwa dokta. Kidogo yani kidogo, labda usome uhangaike kidogo, labda uwe mwalimu tena wa shule ya msingi hapo, shule hapo hapo shule kwenu, shule ipo madawati, watoto wanakaa 7 dawati moja, mnabebana. Wewe utakuwa na akili kweli ya kukaa kuwaza uwe daktari wewe? Babako mwenyewe la 7, mimi ninavyokuambia usome daktari. Shauri lako.
Sasa mbona unamkatisha mtoto tamaa?
Namwambia ukweli mimi.
Naona mmeweka kikao bana.
Sio kikao, njoo bwana hapa pana matatizo kikao. Kikao vipi?
Matatizo gani tena?
Njoo huku ukae uelewe vitu, sio mnazaazaa tu bila kujielewa.
Kwani amefanyaje? Wewe Rebeka, umeenda kwa wapi shule? Umeenda utundu shule, si ndio?
Sasa mbona unaenda shule umeanza utoro sasa?
Utoro wa nini bwana? Hamna cha utoro wala nini. Mtoto anadaiwa.
Anadaiwa?
Mtoto anadaiwa ada. Kwa hiyo walimu wanataka hela yao. Wewe mimi nilikuambia ukajiona ni wewe ndo mwanaume, oh mimi na nini nakuwa baba. Baba kweli majukumu sasa. Mtoto huyu hapa anadaiwa ada, yupo nyumbani. Karudishwa. Na barua iko.
Anadaiwa ada. Sasa jamani, walimu kwa nini wamfukuze? Sio angeniambia mimi.
Sasa wewe unataka mfukuze nani?
Wewe ulitakiwa tuje sisi wazazi watuambie, unamfukuza mtoto hana dilipia ada huyu.
Sasa ndio hivyo hivyo. Ina maana huyu wamempa barua akuletee wewe mzazi kwamba huyu hatakiwi kwenda shule, hajalipa ada. Sasa si ndio yale yale tu. Wewe uende wakuambie nini?
Mimi siendi shule. Mimi siendi, wameleta barua. Barua ya vitu gani?
Wewe mbona unataka kujifanya kama huna akili? Ada ya mtoto. Mtoto anatakiwa kulipia ada huyu. Madawati anatakiwa ajengwe pale walimu, au sio bwana? Mishahara na nini humo humo ndio watu wanatakiwa itoke.
Kwani penini ada ni shilingi ngapi wanamdai?
Anadaiwa 5,000.
5,000?
5,000.
Hivi walimu wanajua sera tunaokota, sisi tunatafuta hela, tunaokota hela. Mwaka jana mimi nilipata shilingi 3,000. Tena mwaka tena wanataka tena hela nyingine.
3,000 wakati kwenye hiyo 3,000 yenyewe unadaiwa bado. Sasa wao walimu wanakuachia tu. Bwana, fanya majukumu yako bwana, sawa? Fanya majukumu yako ya kifamilia. Mtoto huyo anataka kuwa daktari. Sasa udaktari sio kitu cha mtoto. Oh. Hai. Yaani kupambana sasa mtu na ndugu yake hapo. Mwajenge.
Sasa Juma, sije kwanza ni nini tudiscuss ndugu yangu, tujadili tunafanyaje?
Sasa tunajadili nini?
Juma, huyu si mtoto wetu, tunajadili mimi na wewe sasa.
Mtoto wetu au mtoto wako?
Kwa hiyo leo unamkataa somo mwanao huyu.
Huyo unatakiwa upambane naye mtoto wako baba. Hapo inapotakiwa hapo ni ada. Hayo mengine yote mbwembwe. Hiyo ada ulipe. Unapata hela sio unakunywa pombe. Haya sasa. Ada hiyo. Huyo wewe ndugu yako huyu ukae jadiliane na huyu dada, jadiliane kuhusu mtoto na mambo mengine madogo madogo. Ambia mimi unaona kama sina akili. Oh, mimi najua kusasa. Uone cha mchema kuni.
Mpe nini? Umepika chakula gani leo?
Hamna chakula.
Rebeka. Umesema nakula shilingi 5,000. Sawa, usijali mwanangu, mimi nitalipa hiyo, sawa? Yaani wewe tulia hapa nyumbani sasa, kaa kwanza na shangazi yako. Mimi natafuta shilingi 5,000 mwanangu nikupe upeleke shule. Umeelewa? Wewe msaidie hapa shangazi yako, msaidie kuosha vyombo, msaidie kufagia fagia hapa nyumbani. Sawa mwanangu, unasikia? Mimi baba yako nipo, nataka usome. Na mimi Rebeka nakusomesha wewe mpaka chuo kikuu. Umeelewa? Yaani unasoma mpaka chuo kikuu. Umenisikia vizuri Rebeka? Na usome sana Rebeka. Jumatatu mimi nakupeleka mimi mwenyewe shule. Tunaenda mpaka pale nafika nawapa walimu hela, umesikia? Mimi baba yako nipo natoa hela nalipa, unasoma, sawa? Wewe Juma, mimi namwambia huyu naye analeta mambo ya uchambo uchambo.
Sio, umenielewa? Yaani haiwezekani wewe utoke hapa uende Ulaya. Eh? Yaani hebu wewe mwenyewe fikiria kwanza ndugu yangu. Kutoka hapa tu kwenda mjini hauwezi. Utaweza kutoka hapa kwenda Ulaya? Kuna mambo yanaitwa mapasipoti, si manini manini. Uendi hivi hivi kama unavyofikiria wewe, unachukua tu 20,000 hii nauli unaweka. Uweze kupanda ndege, ndege unaijua inaporuka juu. Ndege unaielewa vizuri. Tena naomba unielewe kwa makini kabisa. Unajua hapa mama kashaondoka, au sio bwana? Mama kashaondoka. Tumebaki sisi wanne, alafu na wewe pia unataka uondoke. Yaani wewe uniache mimi msala. Sio unanielewa? Wewe unataka uondoke uniache mimi msala. Mimi kitu hicho baba siwezi. Sio unanielewa? Tumebaki mimi, umebaki wewe. Yupo huyu, yupo na mwanao. Sasa wewe ukiondoka hawa wale na mimi ndio wale hao. Wewe bwana sikiliza ndugu yangu. Naomba unisikilize kwa makini. Kaka naomba unisikilize kwa makini. Hapa haendi mtu Ulaya. Kwanza wewe Ulaya utaenda vipi? Ulaya utaenda vipi? Ulaya sio kwamba kwenda mjini hapo Dar es Salaam sijui wapi unaenda una 20,000, hapana. Ulaya lazima uwe na passport na vitu vingine vidogo vidogo. Wewe utatoa wapi? Ah, wewe utatoa wapi hivyo vitu? Penina wewe upo hapa eti oh kaka mwache tu aende. Sio wewe huyu atatoa wapi hivyo vitu? Niambie wewe mwenyewe. Atatoa wapi?
Kajuma, mbona wengine wameenda Ulaya? Kwa nini unamkatisha mwenzio tamaa? Au wewe unafurahia maisha tunayoishi, si ndio?
Mimi simkatishi tamaa huyu. Penina, mama hapa hayupo, akirudi nyinyi wote mtaniangalia mimi. Kwa kazi gani ambayo naifanya hapa mimi ili nyinyi wote mle? Kazi gani?
Yaani mimi ndo nitakuwa kwanza kwenda Ulaya mimi bana. Eh? Wameenda watu wangapi hapa? Wameenda watu wangapi hapa kijijini hapo? Wameenda watu wangapi?
Nani kaenda hapa kijijini? Nani kaenda hapa? Nani aliyotoka hapa kaenda Ulaya na akafanikiwa?
Ishi, mbona wameenda watu wengi? Mbona wameenda watu wengi? Eh? Yule nani yule kale kanani Karoja kalingana. Sikapo Ulaya. Sikapo Ulaya kale. Eh? Kana kula maisha kule. Wewe umeona juzi kalipoenda kule. Kama ongea na washikaji wamekafanya mipango kameenda. Na mimi nishongea na washikaji kwani kwenda nini mapassport ndio vitu gani? Eti Penina. Watu Karoja sikameenda kale pale kwa Ulaya.
Ndio yupo Ulaya.
Eh, na watu kibao wameshaenda bana wewe.
Yule Rajabu unaomzungumzia wewe, kama hujui sasa, yule ameenda kule kwa sababu ya madawa. Madawa ndo amempeleka. Unakataa nini sasa? Wewe unanibisha mimi?
Ish, ameenda kwa madawa wapi wewe bana? Ameenda kwa madawa yule. Yule ameenda kwa michongo yake mwenyewe, madawa amekwambia nani? Yule ameenda kwa michongo yake mwenyewe kafanya mipango, kaenda yuko Ulaya. Wewe umeona pale kwa ajili ya mjengo. Wewe umeona alivyojenga kale kagorofa pale. Unaona kaweza. Kale kagorofa ni sana hii nyumba yetu hapa. Umesikia? Eti Penina, yani hapa mimi nakwambia hivi, mimi nikienda Ulaya, kule mimi sende kula starehe, naenda kupambana na maisha. Naenda kutafuta hela ili familia yetu iende vizuri, umeona? Mimi hapa na mtoto, wewe una mtoto umekaa tu. Si ndio kwamba sijui una mbegu eti naongea eti una mbegu mpaka naongea mbele ya dada yako. Umeona? Wewe umekaa una mtoto, mimi na mtoto hapa. Maisha yetu ni yale yale. Baba zetu wamekulia kwenye maisha haya haya. Na sisi tumezaliwa kwenye maisha haya. Mpaka baba amekufa kwenye maisha haya haya. Na sisi umu umu tena. Tuzae watoto kwenye maisha haya bana. Mimi hamuna bana Juma. Mimi lazima nipambane na maisha, nifanikishe maisha yetu, twende tukaishi mjini, kwanza tuweze kukaa hapa. Mimi nikishapata tu mahela mjini, tunanunua kule nyumba, unakaa mjini. Naanza kukutumia mahela. Utahangaika mwezi wa kwanza, wa pili na wa tatu. Naanza kukutumia mahela. Umeona bana? Tena jinsi ninavyokuona wewe Juma, utakuwa ni mtu wa mademu wewe. Wewe utakuwa ni mtu wa mademu, mimi nakwambia. Kwa sababu mimi nikishaondoka tu hapa nikaanza kukutumia hela, wewe ni mtu wa mademu. Umeona? Wewe kule mjini unakuwa unabadilisha magari. Mara una Range Rover, mara unaendesha Harrier, umeona? Wewe nakwambia Juma, nitakuwa ufurahia maisha wewe. Eti Penina.
Kweli Kachesa.
Umeona bana? Wewe Juma, wewe cheka bana, changilia. Acha mimi niende bana nikatafute maisha. Oh. Haya ndio hivyo, mimi nishawaambia hivyo. Haya, kwa mimi hapa najipanga tu, siku so nyingi najiondokea zangu. Sasa Kabuga, unajua mimi kuna jambo nataka nikwambie ndugu yangu.
Ndio. Naam.
Unajua hapa mimi naangalia maisha hapa kijijini tunavyoishi. Haya maisha hapa ni magumu sana kwa kweli yani. Umeona bana? Sasa mimi nimekaa nikasukuti nikafikiria. Nikasema hapa mimi nimtafute Kabuga niongee naye. Umeona bana? Kwa sababu siku ile bro wako yule ambaye alienda Ulaya yule.
Ah, yule kaka. Sawa.
Sasa unaona mimi naangalia yani maisha yake. Sababu pale kuna amejenga ameshusha mjengo wa maana.
Kweli panga shusha mjengo wa maana kweli.
Na yule ni hatari ule mjengo ule ni kwa kweli.
Sana sana.
Sasa mimi nikafikiria nikasema, kwani brother yako alifanya fanyaje mpaka akaenda Ulaya?
Sasa si michongo tu, watu wakapiga michongo akatiki kasa kia.
Sasa ndio useme sasa njia alitumiaje mpaka yeye anafika kwenda kule? Kwa sababu unajua kwenda kule sio rahisi ujue. Yaani
Sasa kwa hiyo Chesa, ni wewe na hivyo ulivyo wewe na mibuga yako hii. Wanakwenda Marekani.
sasa wewe Kabuga, mimi nakaa hapa. Wewe mimi nakaa hapa kila siku nakimbizana mangedere. Nalima tumaini ngedere wanakula kila siku. Mimi nakaa nahangaika. Sasa mimi nenda zangu na mimi Ulaya.
Wewe na huu mbanga wako huu. Kwa ndo utaenda Ulaya hivi.
Kwani Ulaya wenyewe unavaaje? Unavaaje?
Unajua najaribu kuwazia namna ulivyo, unaweza ukaishi Ulaya wewe. Wewe nikwambie, Ulaya hata watu wenye muonekano kama wako. Umeona mimi nilivyo hivi. Begi, skari, nini, pesa za Kinyamwezi. Nataka twende tukae Ulaya watu kama sisi. Ila sio wewe. Yaani hivyo ulivyo uende ukae Ulaya.
Yaani
Kitu ambacho hakiwezekani yani hata kidogo.
nikiamua kupiga pamba zangu wewe, mimi sijaamua tu. Sasa wewe jifike huko kijijini niko mapolini huko nampigia nani pamba? Eh? Ndio maana najipigia zangu tu hizi natembea. Lakini mimi nikiamua kupiga pamba wewe tulia. Wewe mimi sijaenda Ulaya bwana wewe, acha nikwambie. Wewe usicheke, mimi nakwambia. Wewe usicheke, mimi nakwambia wewe mimi nikitaka nikienda kule Ulaya, nenda kutafuta maisha. Umeona bwana? Wewe kakaako ameondoka juzi tu. Hebu sijui na miezi si miwili si mitatu. Angalia jengo ile pale walioweka.
Kaka na mwaka.
Ana mwaka sasa angalia sasa eh. Wewe umekaa hapo unanenepa tu, unanenepa hela za kakaako anakutumia unakula.
Unanenepa, huna kazi yoyote.
Kwa mimi kuna nini hivi kaka anasaidia?
Sasa ni nani? Ni nani? Ni nani?
Mambo yako wewe.
Wewe una kazi gani?
Hebu ninyanyue ninyanyue.
Wewe bwana utanimaliza nguvu bwana, maliza mimi chakula changu. Wewe mtu mwenyewe umenenepa hivyo kwa sababu ya kaka yako unanenepa nenepa. Wewe sio kwa mwembamba kama mimi tu.
Okay, sawa. Kwa nataka nikusaidie nini?
Sasa hapo bwana Kabuga ndo nataka kuanza kuongea vitu vya msingi, umeona bana? Yaani mimi nilivyokuwa nataka, nilikuwa nataka sasa uniambie sasa ni formula. Yaani kama kaka yako anaweza kukupa information kwamba yeye alifanya fanyaje akaenda, ila mimi nifanye mpango niruke Ulaya.
Okay, sawa. Basi mimi leo ngoja jioni hivi nikae nikamtafute bro, unajua huko network inako zinazingua zingua. Kwa nitafute sehemu nzuri, nimtie kwenye WhatsApp niongee naye.
Basi poa, hamna noma Kabuga. Mimi nakukubali unajua. Yaani mimi nakukubali. Lakini sasa wewe tatizo lako sasa, wewe tatizo huna kazi, umekaa kaa tu.
Mimi sina kazi vipi brother?
Wewe unategemea blaza wako.
Sio wewe unaona tambo hii.
Sasa uone una hela kununua hii.
Sasa hii nimepata wapi?
Blaza wako amekutumia wewe, wewe una hela kununua hii bana wewe.
Kwa mimi siwezi kufanya kazi mpaka mimi siwezi kununua.
Wewe sisi tunafanya makazi magumu kule mabondeni, wewe unaweza kubeba mchanga wewe?
Kwa mimi siwezi kubeba mchanga.
Unafanya kazi gani bana wewe? Una kazi yoyote?
Kona na mimi sasa usifanye.
Sasa sikiliza kwambia Kabuga, usifanye hivyo bwana.
Tagaili ujue.
Basi bwana, mimi nakukubali. Nakukubali wewe, yaani wewe bro wewe ni noma wewe. Wenzetu mwanangu, mimi naingia zangu hivi juu.
Haya. Atenda hivi juu. Sawa bro.
Basi poa, ina noma mwanangu.
Kaka, twende tukale.
Penina, mara hii ushaivisha.
Hey, tayari.
Wewe tena kukubali. Yaani faster faster tu yani.
Faster faster hii.
Umepika nini sasa?
Ugali na dagaa.
Wewe Penina naye. Wewe siku una njugu pale ndani, umeshinda kupika njugu Penina.
Njugu nitapika usiku.
Sasa usiku unapika njugu na nini?
Napika njugu na wali.
Wewe Penina kwa kuna nipatia yake, unajua mimi napenda njugu na wali. Yaani kwa kweli mdogo wangu hapo unanipatia sana kwa kweli. Yaani sasa Penina, mimi kuna kitu je kinanichanganya sana mdogo wangu. Yaani mimi najiuliza kwenye swala langu la kwenda Ulaya. Yaani unajua nafikiria Juma anikatisha tamaa sana. Mimi kile nikiwaza namfikiria Juma mawazo yake sio yakoje, kwa sababu mimi kule Ulaya nataka niende. Kule mimi siendi kula maisha. Na kwenda kutafuta kwa ajili ya familia, yaani familia yetu sisi tubadilike kwenye maisha tunayoishi. Mimi maisha yangu ya kulima kila siku nishayachoka Penina. Umeona? Sasa nibadilishe maisha ili nyinyi familia yangu mfanikiwe, muishi vizuri, umeona bwana? Sasa Juma kaka yako yule ananikatisha tamaa sana.
Achana na Juma. Juma lazima ukashe tamaa. Yeye amezaliwa hapa, amekulia hapa. Hata mjini kwenyewe hajawahi kufika. Ndio atakuruhusu wewe uende Ulaya. Mimi ninachokushauri kakaangu, wewe nenda ukatafute maisha. Maisha ni popote. Achana na Juma. Yeye azekea hapa hapa kijijini.
Kwa kweli ni kweli. Yaani mimi nashindwa kumuelewa Juma. Alafu kitu kingine Penina. Yaani yule Juma unajua ndio maana wanasema hivi kwamba yaani mtu ukikulia kijijini unakuwa kijijini unakuwa ni mpumbavu. Kwa sababu wewe unamuona yule kakako jinsi alivyo. Si mpumbavu mpumbavu tu yule. Wewe unamuonaje akili yake jinsi ilivyo? Mimi nakwambia hivi Penina. Mimi hapa nataka niende Ulaya. Na nikienda kule Ulaya nikifanikiwa. Yaani wewe unakuja kule wewe na Karebeka.
Nakuja Ulaya mimi?
Ndio unakuja Ulaya wewe na Karebeka.
We.
Lakini Juma anakuwa ni wa mwisho kuja Ulaya. Mimi nakwambia. Yeye na mama kwa sababu wao hawataki mimi niende Ulaya. Wao wanabaki, wewe nyinyi mtakuja kwanza wewe na Karebeka kule. Mnakaa mnakula maisha kwanza kule, afu wao ndo wanakuja kule mwishoni.
Ulaya.